Wakati mwingine Bi Aisha alikuwa akimnunia Mtume. Tabia ya kununa si ndio tabia za kike? Ndio nawaambiaga wanaume, siku hizi wanaume tunajua kununaga jamani. Mwanaume hanuni. Mtume siku moja akamwambia Bibi Aisha, wallahi najua ikiwa umenikasirikia. Haya, kuna mwanaume zama hizi mke akimkasirikia yupo kukasirikiwa. Ujue majibu yao, unajua majibu yao? Umekasirika, sawa, afadhali umeninyima, akunyimai kunde. Umenipunguzia bibia, tena ukae huko. Sitaki stress. Wewe si umeamua kununa bana? Wewe nuna tu bana. Hawajui kubembelezaga, uongo kweli? Mtume anambembeleza Bi Aisha. Asema, Aisha, ukinikasirikia najua. Kumbe alikuwa akikasirikiwa na alikuwa anavumilia na anajua kwamba ni haki yake kukasirika, kununa. Na kununa wakati mwingine ndio mapenzi yenyewe, si ndio jamani? Mwanawake wanapenda kununa, abembelezwe, na unambembeleza kwa neno moja tu. Baby, umekasirika, hata upendeze, hebu cheka kwanza, kasha furahi. Sasa mashekhe hata kubembeleza hamjui, wanaume hata kubembeleza hamjui.